Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea tuwaombea ndugu zetu walioaga dunia wapate kusamehewa na kuondolewa dhambi zao. Mungu awapokee kwake mbinguni waweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zao waliowatangulia. Nasi tutakapoaga dunia tukutane nao huko mbinguni. Ninakulilia katika
Unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama?
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya watumishi wako Mariana, Devota na Selina. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia misiba hii kwa imani. Tujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu watumishi wako hawa uliowahamisha hapa duniani waweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha milele uwape Bwana,
Na mwanga milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Ee Mungu uliyemfanya mwana wa pekee afike mbinguni baada ya kushinda mauti, tunakuomba wajalie watumishi wako marehemu Maria na Devota na Selina, ili baada ya kushinda mauti ya maisha haya waweze kutazama milele, kukutazama milele wewe uliye Muumba na Mkombozi, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi. Bwana Yesu Kristo atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi aya ya 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakapokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Na taa zenu ziwe zinawaka. Viuno vyenu na viwe vimefungwa, na taa zenu ziwe zinawaka. Mheshimiwa Baba Paroko, familia za waombolezaji wote watatu, familia ya Devota, familia ya Selina, familia ya Mariana, poleni sana kwa msiba. Nimeanza kwa kumpa pole Baba Paroko kwa sababu tunapata msiba wa waumini wetu wa parokia yetu watatu, waumini wetu watatu ambao walikuwa wanasali pamoja nasi, ambao hatutaweza kuwa nao tena, na jumuiya husika pia, poleni sana kwa msiba. Wale wanajumuiya ambapo wamezaliwa, jumuiya ya Devota na jumuiya ya Selina na jumuiya ya Mariana, kanisa Malia, basi na ninyi pole, na kwa sababu hamtakuwa tena mkisali pamoja na hawa ndugu zenu ambao mlizoea kusali nao. Tunapokuwa tunaomboleza katika ibada hii ya mazishi, muda uliopita tu tumepata watoto wapya kwa njia ya ubatizo, lakini wengine pia Mungu anawachukua. Wale waliobatizwa siku nyingi pia wanachukuliwa. Imekuwa ni kipindi ambacho kina matukio mbalimbali. Safari ya hapa duniani, hii ndio maana ya maisha. Maisha ni huzuni na furaha. Huku kanisani ukikaa huko utaona matukio mbalimbali, watu mbalimbali wanamjia Mungu, watu wenye furaha wanamjia Mungu, watu wenye huzuni wanamjia Mungu na kadhalika, watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo hapa kanisani tukio la furaha liliisha na sasa ni tukio la huzuni, na tumekuwa na matukio mbalimbali kwa kipindi hiki cha mwezi wa 12. Leo ni ubarikio, kesho ni kipaimara, kesho ni ubatizo, kesho ni komunio, lakini pia na mazishi. Kwa hiyo hayo ndio maisha. Kwa hiyo kunakuwa na huzuni na furaha vyote katika safari yetu ya matumaini. Katika safari yetu ya matumaini, wapo ambao wanafariki muda huu tunapozungumza, wapo ambao pia wanazaliwa muda huu, wapo aina matukio mbalimbali. Katika zile furaha ambazo tunakuwa nazo kipindi hiki cha Noeli, Tuwe makini, viuno vyetu na viwe vimefungwa. Kama wapo Wakatoliki hapa, ni kipindi cha neema, maana walijiandaa vizuri kwa sikukuu ya Noeli, wakapokea sakramenti, walipokea sakramenti ya upatanisho. Huko ndiko maana ya viuno vyenu viwe vimefungwa. Tuwe tayari wakati wote. Ndani ya furaha hizi bado kunaweza kukatokea misiba. Tunapokuwa bado tunaendelea kusherehekea, wapo watakaofariki kutokana na furaha kuzidi furaha, wamesherehekea mpaka wanajisahau. Kwa hiyo viuno vyenu na viwe vimefungwa. Tunapokuwa katika sherehe hizi tusijisahau sana mpaka tukasahau kwamba kuna kufa, kumbe kuna kesho pia. Wakati tunapokuwa katika furaha hizi tutazame mbele kwa matumaini kwamba kuna kesho vile vile. Tufurahi sana kwa siku za Noeli, lakini kuna kesho, na kesho yetu sisi ni wenyeji wa mbinguni. Kesho yetu ndio hiyo. Kwa hiyo tusherehekee vizuri. Sikukuu nzuri za Noeli ni sikukuu ambazo tunaishi kama familia ya Mungu. Sikukuu nzuri za Noeli ni sikukuu ambayo unatambua kwamba ninasherehekea Mwokozi, kwamba ninahitaji ukombozi, ninahitaji ukombozi wa fikra, ukombozi wa dhamiri. Ninamuonaje mwanadamu mwenzangu? Ni sura na mfano wa Mungu. Kwa sikukuu nzuri za Noeli ni sikukuu ambazo unatambua kwamba mwenzako ni sura na mfano wa Mungu. Sikukuu ambazo tunashirikishana mapaji ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sikukuu ambazo tunashiriki na watu wote wa Mungu. Ndio sikukuu nzuri za Noeli. Sikukuu ambazo kwenye misiba tupo pia tukilia na wanaolia. Hiyo ndio sikukuu nzuri ya Noeli. Sikukuu nzuri ya Noeli ndio hiyo hapo, kwamba kwenye misiba kumbe unatambua huyu mwenzangu anahuzunika, niko naye bega kwa bega, tunazidi kusaidiana, sio katika send off tu, lakini pia katika send off ya mbinguni, send off ya milele ambayo ni misiba kama hii. Sio kupeana kadi nyingine tu nzuri, lakini pia taarifa za mazishi tuko pia pamoja. Na ukichagua kuhudhuria mazishi unapata fadhila, unapata baraka nzuri zaidi, unakuwa umetenda tendo la huruma la kimwili unapokuwa umeenda kwenye msiba. Unapoendelea kumwombea marehemu, basi unakuwa unajiongezea baraka, tendo la huruma la kiroho. Ndio kuzika ni ibada, kuzika ni ibada. Na kwa wale wengine wote na wa madhehebu mengine ambao wamefika katika ibada hii, basi wanabarikiwa. Mwenyezi Mungu anaona jinsi gani wanamthamini mwanadamu. Unajua miaka iliyopita mwanadamu alikuwa akifariki, kulikuwa hamna utaratibu uliokaa vizuri sana. Kuna mahali ambapo ukipita ukijiuliza unaambiwa zamani walikuwa wanatupa watu. Zamani walikuwa wanatupa watu. Sasa kwa nini walikuwa wanatupa watu? Walikuwa bado hawaelewi au dini ilikuwa bado haijaenea. Walikuwa bado hawajui kwamba mwanadamu anatakiwa kuthaminiwa hata baada ya kufa. Anatakiwa aheshimiwe, mwili wake hautupwi, mwili wake unazikwa, unahifadhiwa kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya ufufuko. Bwana atakaporudi tena, makaburi yatafunguka, roho miili ya waliolala kule itasimama. Tunaambiwa parapanda itakapolia, wale waliolala katika Kristo wao ndio watakaonyanyuka kwanza. Kwa hiyo miili ya wanadamu haitupwi. Kwa hiyo tunapojiandaa vyema, tunapojiandaa vizuri kwa gharama na kwa mapambo kwa ajili ya ndugu zetu hawa, ni kwa sababu tunatambua thamani ya mwanadamu. Tunamheshimu mwanadamu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndio maana tunatumia gharama kubwa na kwa heshima kubwa tunawazika wapendwa wetu. Tunaendelea kuomboleza na kuwaombea Mama Mariana, Mama Devota na Mama Selina. Leo sio safari yao ya mwisho. Sisi ni mahujaji katika matumaini. Tunaamini siku nyingine tena tutakutana nao. Kwa hiyo tunasema ni safari yao ya mwisho, lakini sio ya mwisho, kwa sababu sisi ni mahujaji katika matumaini. Kuna kesho. Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Sisi ni raia wa mbinguni. Itakuwaje safari ya mwisho wakati tumeambiwa parapanda itakapolia tutakutana nao? Kumbe sio safari ya mwisho. Tunawasindikiza wanapoenda kukutana na Yesu ambaye alienda kuandalia makao, wanapoenda kukutana na muumba wao ambaye walimwamini kwa njia ya ubatizo. Tunawasindikiza na kuwaombea ili wasamehewe madhambi yao ambayo labda walikuwa bado hawajasamehewa. Tunawaombea kulingana na mila na desturi za kanisa letu, ili basi Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao na awastareheshe. Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele waangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Tusali. Tuwaombee hawa ndugu zetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba waweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako hawa ndugu zetu waliosafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tuitike twakuomba usikie.
Katika ndugu zetu waliokula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa bila hata mtu mmoja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni, e Bwana. E Mungu Muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, usijalie roho za marehemu waondolewe dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni wakati wa matoleo sasa.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Ludovick Joseph Minde na waklero wote.
Wakumbuke watumishi wako Mariana, Devota na Selina waliofariki dunia wakiwa na tumaini la uliowaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kupitia Kristo Mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho yake Mungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyeambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Wa komunyo watakuwa Katolika ni wale wanaimba Katoliki tu na wasio na kidini. Lakini pia naomba meza ya marehemu inayowekwa hapa mbele kidogo, kungekuwepo na kusukuma kwa nyuma ili kusiwepo na kuangusha hiyo misalaba wakati tunapoteremka. Au mkihamisha hiyo misalaba nadhani itatosha. Hamisha tu msalaba kila upande. Hamisha huo msalaba. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, tuombe. Ee Bwana, wazidishie watumishi wako marehemu huruma yako kwa ajili ya sadaka hii ulioipokea katika ubatizo, uliwapa neema yako, na sasa wape furaha kamili ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kabla hatujaanza ibada ya buriani, nitaomba kuweka mbele yenu machache. Kwanza mimi binafsi nitoe pia pole kwa familia zote zinazohusika, kwa upande wa Mariana, kuna Mchami na Mbowe, kwa upande wa Devota kuna Mrithi Mshiri na Wamalia, na upande wa Selina kuna Mbowe, nadhani wengine ni Wamalia pia wamehusika, pamoja na wote wanaohusika na misiba hii. Mungu awape nguvu na poleni sana. La pili, kutokana na hali halisi hatutaweza tukasoma wasifu wa marehemu ya kila mmoja. Naomba tu wasifu wa marehemu mkasome huko nyumbani kwenu. Alafu wakati wa kuondoka tutaachia nafasi ya kutoa heshima kwa wale ambao wamefanya hivyo, na baadaye Padri Amaro atakwenda kwa Gaspar Mshili, na mimi nitapitia misiba hii miwili na nitaanzia na walio karibu, yaani kwa Selina, baadaye ndio niende kwa Mariana. Kumbe naamini kwa upande wa Mariana, kwa vile Selina kwa vile mko jirani, basi wakati mkishamaliza kutoa heshima muwai mara moja, ili basi niweze kuwapitia wote. Taomba upande wa Padre Amaro mhusika mmoja angeandamana naye kusudi kusiwepo na kupotea njia. Basi niliwatangazia kwamba kuna wosia uliotolewa na Devota katika siku ya mazishi yake ambayo ndio leo, kwa wale waliokwenda kuhudhuria msiba huu. Na mhusika alinieleza sasa, kwa sababu wosia bwana unasomwa na mhusika wa familia husika.
Leo tunawasindikiza ndugu zetu katika safari.
Yao ya mwisho hapa duniani. Mwenyezi Mungu aliwapa maisha ya duniani na sasa amewaita ili awape maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Miili yao tutaiweka ardhini kama mbegu ya miili itakayochipuka, na roho zao ziingie katika raha ya milele. Tukuomba Ee Bwana uwapokee wa ndugu zetu katika uzima milele na utawala wako, wapate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Baba yetu.
Salamu Maria, atukuzwe Baba na milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Sasa tuwapeleke ndugu zetu makaburini, tutumaini kuwa siku moja tutakutana nao katika uzima mpya.
Kama kuna utaratibu wa kutoa heshima za mwisho, basi wakati tukienda kubadilisha mavazi, ndio wakati wa kutoa hizo heshima kwa wale ambao bado, na baadaye basi ndio tuelekee kwenye ibada ya nyumbani kwetu. Kwa kila upande uchukue vyombo vya kuelekea nyumbani kwa mazishi.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho za marehemu Bwana Yesu zipate kupumzika kwa amani. Wapumzike kwa
Kwa mawasiliano tupigie.
Pigie simu namba 0755 25 40 55 au 0659 22 15 15. Chinga One Online TV.